Mkuu wa majeshi ambaye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakupongeza kwa ushirikiano mnaoonyesha ndani ya majeshi yote. Hata kuonekana kwako hapa ni muungano mzuri wa jinsi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinavyofanya kazi. Endeleeni kushikamana hivi. Taifa hili linawategemea ninyi. Bila ninyi hakuna taifa. Bila ninyi hakuna maisha. Bila ninyi hakuna uwekezaji. Bila ninyi hakuna viwanda. Bila usalama hakuna hata kwenda shule. Bila usalama hata mapenzi hayawezi kufanyika. Kwa hiyo ninyi ni kila kitu katika kuhakikisha mambo mengine yote yanafanyika. Najua Wagogo watani zangu watakubaliana na mimi, kwa sababu usalama ndio kila kitu. Usalama ndio unarahisisha usalama wa vitu vingine. Usalama ndio ufunguo wa kila kitu. Bila usalama hata kula huwezi ukala ukashiba. Bila usalama hata kanisani au msikitini huwezi ukaenda. Bila usalama hata kumpeleka mgonjwa wako huwezi ukampeleka hospitali. Hata wachawi wanahitaji usalama. Bila usalama huwezi ukampanda fisi ukaenda unavyotaka. Kwa ndugu zangu, watani zangu, Wagogo na kadhalika. Najua wako wachache hapa. Kwa hiyo usalama ni kila kitu, na ndiyo maana ninawapongeza majeshi yote. Nawapongeza sana jeshi la polisi. Endeleeni kuchapa kazi. Ninawaomba makamanda wote mjenge mshikamano. Niwaombe makamanda wa juu wasiwanyanyase makamanda wa chini, na makamanda wa chini wasiwanyanyase makamanda wa juu, kwa sababu saa nyingine huwa inatokea askari mdogo anamshika mtuhumiwa, anapigiwa simu tu, mwachie huyo na matusi mbele. Waache maaskari wadogo watufanizie kazi, ili sisi wakubwa na sisi tuendelee na nyota zetu, kwa sababu pia palipo na mkubwa kuna mdogo. Hili ninaliomba sana. Nitapanga siku moja nitakutana pia na makamanda wadogo wadogo, nao nizungumze nao, halafu wakubwa wakubwa wote nitawatoa kwenye mkutano huo ili kusudi wawaseme vizuri. Lakini ninaamini kwa message hii itakuwa sent and delivered, ili kusudi jeshi letu tulipeleke vizuri kwa kufuata PGO zetu ambazo tumeapa kuzitenda. Ndugu zangu viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, nitamke tena kwa mara nyingine, nashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Nawashukuru sana.